Uhari gani mwanamichezo, uhari gani mwana Steam TV? Karibu mwana Steam TV ndani ya Steam TV. Hapa tunakwenda kuongea michezo kwa kina kabisa, mwanzo mwisho. Utakuwa nami Steven Mapunda, watu wengi hupenda kuniita golikipa wa zamani aka Gorinyanda. Utakuwa nami mwanzo mwisho tukiwa tunakuhabarisha habari kemkem za kimichezo, lakini kubwa zaidi tutaangaza ligi kuu ya Tanzania bara alimaarufu kama NBC Premier League, msimamo wa ligi, mbio za ubingwa, lakini pia zile timu ambazo zitakwenda kuwakilisha Tanzania kimataifa. Nini ambacho tunakitazama na kutokana na mienendo ya timu kadha wa kadha tunaona nini? Lakini je, zile timu ambazo zinaweza kwenda kucheza playoff na zile timu ambazo zinaweza kushuka daraja, nini ambacho tunataraji kwenda kuona hapa? Tutakuwa tukiangaza kwa kina kabisa. Utakuwa nami pamoja na Juma Abduli Jafari Mnyamani. Huyu ni mwamba vita kabisa, ambaye ni mwaga maji alimaarufu kama mwaga maji. Atakuwa nasi, tutakwenda naye pamoja kwa ajili ya kwenda kuangalia kwa kina kabisa mwenendo wa timu ambayo zinawania ubingwa na ambazo zinawania kwenda kuiwakilisha Tanzania kimataifa, klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho, kwa sababu CAF wametoa kwamba shirikisho huenda isiwepo, imekuwa huenda isiwepo, lakini bado haijakuwa confirmed kwamba itaondolewa katika msimu ujao au la. Bado wapo katika maangalizo kwamba huenda msimu ujao tusiwe na kombe la shirikisho, lakini hadi sasa tunaweza tukasema kwamba shirikisho na klabu bingwa. Juma Abdul Jafari Mnyamani.
Mwamba wa vita weka mkubwa. Habari yako kaka?
Safi kabisa. Niambie ndugu yangu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, hapa tunataka tuje tuangalie msimamo wa ligi, lakini pia tuangalie pia mbio za ubingwa, lakini tuangalie zile timu ambazo zinawania nafasi nne za juu kwa ajili ya kuweza kuwakilisha taifa letu kimataifa. Lakini kabla hatujaelekea huko, embu turejee kidogo nyuma kidogo ya historia ya wewe kuingia katika soka la ushindani. Tunafahamu ya kwamba kabla ya kuja Dar es Salaam Young Africa ulicheza Toto Africa, ulicheza Mtibwa Sugar na baadaye ukaja ukacheza Dar es Salaam Young Africa. Ulipokuwa unakuja Dar es Salaam Young Africa pale, timu yenye mashabiki wengi, timu yenye pressure kubwa, ni namba mbili gani ambaye ulimkuta pale akiwa anahudumu ambaye ni mzawa?
Cha kwanza kabisa ningependa tu kusema ukweli kutoka katika moyo wangu. Kipindi ambacho mimi nakwenda kuanza kucheza soka nilikuwa nikimfuatilia sana Shadrack Nsajigwa pamoja na Godfrey Mbuna, Fred Mbuna, Fred Mbuna na pamoja na Saidi Swedi Panucci.
Fred Mbuna.
Kiukweli hao ndio walikuwa ma role model wangu katika nafasi zile ambazo mimi nacheza. Na hao ndio walikuwa namba mbili ambao mimi nilikuwa nawafuatilia na nilikuwa napenda siku moja nicheze nao, umeona? Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nilibahatika kucheza na Shadrack Nsajigwa.
Shadrack Nsajigwa Fuso.
Fuso. Lakini pia kwa upande mwingine wa Ulaya nilikuwa nikimfuatilia sana mnyama Dani Alves.
Dani Alves.
Huyu mtu alikuwa ni hatari.
Vipi kuhusu CAF? Ukuwahi kukaa kwenye television ukamwangalia CAF kwa kina?
Unajua Cafu nimemwangalia kipindi anamalizikia
Anamalizia mpira wake.
mpira wake. Kwa hiyo sijamfaidi kama vile ambavyo watu ambao walionizidi mimi umri walomwangalia Cafu kipindi yuko katika career, ni kwamba sasa ndo anatoka katika soka, katika upambanaji wa nanilio. Lakini mimi Cafu nimekuja kumshuhudia majira ya jioni na yani namshuhudia ndo anakwenda kustaafu, lakini Dani Alves nimemshuhudia. Yani nikisema nimemshuhudia, nimemuona vizuri kwenye eji yake ile ya mapambano yote nimemshuhudia, na ni ndio mtu ambaye alikuwa ananiinspire sana kuweza kumfuatilia na kumwangalia kila game.
Umeenda naye.
Yes.
Okay. Huyo ndio Juma Abdul Jafari Mnyamani ambaye anatueleza kuwa mbali ya yote anasema kuwa Shadrack Nsajigwa pamoja na Fredi Mbuna hawa ni watu ambao walikuwa wanamvutia zaidi, lakini akitoka nje ya mipaka ya Tanzania na nje ya Afrika kabisa kiujumla, akienda Ulaya, anasema Dani Alves huyu kutokea kule nchini Brazil alikuwa akimvutia zaidi, akimvutia mno, ingawaje Cafu naye alimvutia, ila kuweza kumfaidi, kuweza kumfuatilia kwa umakini kama ilivyokuwa kwa Dani Alves. Huyu ndio Juma Abdul Jafari Mnyamani ambaye tuko naye hapa, tunaendelea kupiga naye story kutokana na msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Juma Abduli, tumeona Dar es Salaam Young Africa wameshacheza michezo 23 na katika michezo hiyo tunaona wamekusanya alama 58. Wakati huo Azam wakiwa na michezo 24 Katika michezo 24 wamekusanya alama 54 wakiwa na tofauti ya alama 4, lakini Azam akiwa na faida ya kuwa na mchezo mmoja mkononi kwa Dar es Salaam Young Africa.
Yes. Mmoja kwa Dar es Salaam Yanga Afrika. Sawa.
Lakini tukija kuangalia mshindani wa tatu ambaye ni Simba Sports Club, yeye amecheza michezo pungufu kidogo, amecheza michezo 21, ambaye katika michezo hii 21 anazidiwa michezo mitatu na Azam, akati anazidiwa michezo miwili na Dar es Salaam Young Africa.
Yes. Mitatu na Azam. Na Dar es Salaam Yanga Afrika michezo miwili au mmoja?
Michezo miwili kwa sababu Dar es Salaam Young Africa ana michezo 23 na Simba ana michezo 21.
Sawa.
Umeona eh?
Sasa inakuwa ni michezo miwili.
Inakuwa ni michezo miwili.
Michezo miwili. Sawa sawa.
Inakuwa ni michezo miwili. Kwa hiyo Yanga anakuwa na alama 58 wakati Simba anakuwa na alama 46. Ina maana kama Simba atafanikiwa kushinda michezo yake miwili aweze kulevel michezo sawasawa na Yanga, akishinda michezo yote hiyo miwili atakusanya alama 6 ambayo atakuwa na jumla ya alama 52 ambayo atazidiwa pointi 6 na Dar es Salaam Young Africa akiwa amelevel michezo.
Yes. 52 kabisa.
Wakati huo huo pia akiwa ameshinda michezo yake hiyo miwili, akiwa ameshinda michezo yake miwili atakuwa amefikisha alama 52 ambayo atakuwa anadaiwa alama 2 na Azam, na akishinda mchezo wake watatu ambaye anadaiwa na Azam atakuwa amemzidi alama 1 Azam.
Alama moja Azam.
Yes. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, lakini ukiangalia hapa upande wa Simba na Azam bado hawajakutana katika ngo ya pili. Kwa hiyo hapo pia kuna deni la wao watakutana, ambao wakikutana wao sasa unakuja kuona nafasi ya pili inakuwaje nafasi ya pili.
Ndio tutaona maamuzi ya pili ni ya nani. Kwa sababu hapo unapozungumzia hiyo mechi ina maana ni mechi ya kisasi ya kugombania nafasi ambayo mimi naamini atakayeshinda hapo ndo mtu ambaye anaweza kushikilia nafasi ya pili.
Kabisa kabisa. Eti eh?
Yes, japokuwa Simba ana michezo mitatu mkononi.
Ana michezo mitatu amezidiwa na Azam.
Kabisa.
Kwa hiyo ina maana pia, lakini pia Azam na Simba watakapokutana, kwa matokeo yote yale ambayo yatakayopatikana yatakuwa yana faida kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, kwa sababu akifungwa Azam Yanga anapata faida, akifungwa Simba Sports Club Yanga pia anapata faida, kwa sababu ukiangalia Dar es Salaam Young Africa anadaiwa mchezo mmoja na Azam. Huo mchezo akishinda anakuwa na pointi 61. Akiwa na pointi 61 anakuwa amemzidi alama 7 Azam. Kwa hiyo ina maana ana tofauti ya alama 7 kwa Azam, atakuwa ana tofauti ya alama 6 kwa Simba Sports Club.
Simba Sports Club.
Kwa katika hapo yoyote atakayeshinda bado kwa Yanga kwake inakuwa ni faida, kwa sababu wote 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 kwake ni matishio au
Lakini kwa mimi kwangu mimi ukiniambia kitu kama hicho naweza nikakwambia kwa Dar es Salaam Afrika kwa hatua sasa hivi alofikia na michezo yake jinsi ilivyokuwepo, na unaiona timu yenyewe ina kiu ya ubingwa, hawataki kuupoteza ubingwa wao kwa hatua alofikia, na ukiangalia hizi timu kubwa zote mbili washamalizana nao. Yanga kwa sasa kuangalia kwenye kupoteza game itokee mapenzi ya Mwenyezi Mungu
Yes, na kwa sababu ni mpira wa miguu.
kwa sababu ni mpira wa miguu, lakini simuoni Dar es Salaam Yanga Afrika kwamba sasa hivi akili yake kwamba kuna mchezo wote anaweza akapoteza, kwa sababu kwa hatua kama hii na timu kubwa kama hizi, unajua anapokuacha pointi 6 ujue basi hapo uandike tu
Maumivu, kwa sababu ukiangalia hapo Yanga hajamalizana na watu ambao wanamsumbua, labda tuseme Coastal Union ambaye alicheza naye Tanga round 1, round 2 atacheza naye nyumbani Taifa au Chamanzi.
maumivu. Yeah. Na Chamazi
Ukiangalia mtu mwingine ambaye anamsumbua Prison, Tanzania Prison alicheza naye mkoani. Kwa hiyo hii atakuwa naye Dar es Salaam na akamfunga.
na akamfunga mkoani, anakuja hapa Dar es Salaam.
Hii atakuwa naye Dar es Salaam.
Yeah.
Hawa ni watu ambao ni wasumbufu wasumbufu. Kwa hiyo unakuja kuona kuwa kwa upande wa Yanga unawezekana kama kuna hali fulani ya kwenye makaratasi watu kunyosha mikono.
Sawa kabisa.
Tunasubiri labda mpira utakavyoamua.
Na mchezo wa mpira siku zote tunajua ni dakika 90. Unaweza ukaitabiria timu kwamba inakwenda kuchukua pointi 3, alafu ukashangaa katika pitch matokeo yakabadilika.
Yeah, kabisa. Kabisa kabisa. Na tukija tukiangalia mfano kwa timu ambazo ziko chini, labda tuangalie Mashujaa na Tabora. Ukiangalia Mashujaa na Tabora hawa wapo juu ya JKT Tanzania pamoja na Mtibwa Sugar. Na tukiwaangalia hawa wote wana uwezo wa kuweza kushuka chini kwa sababu Mtibwa Sugar ana viporo wa mechi mbili, ambayo katika mechi mbili hizo mtu ambaye amemzidi nafasi mbili juu ana pointi 23, Kwa katika mechi mbili hizi akishinda anakuwa na pointi 23. Kwa ana uwezo wa kupanda juu zaidi, ambapo yule ambaye yuko juu ana hatari ya kuweza kushuka chini. Kwa mpaka sasa hivi unakuja kuona kwenye eneo la kushuka daraja bado liko wazi, ambayo yoyote anaweza akatemka daraja ama kwenda kucheza playoffs. Lakini ningependa niweze kuitazama Mtibwa Sugar kidogo, kwa sababu Mtibwa wewe pale umecheza na ndio timu ambayo iliweza kukutambulisha kwa mapana mpaka ukaenda Dar es Salaam Young Africa. Mtibwa Sugar nilipojaribu kuifuatilia historia yake, ilikuwa imeanzishwa mwaka 1988. Ndio Mtibwa Sukari inaanzishwa, na ilianzishwa na wafanyakazi wa Mtibwa Sugar Estate Limited, ambao hao walianzisha kwa lengo la kuweza kucheza mpira kama wafanyakazi, lakini kuunda timu kucheza ligi ya wilaya, na ambapo baadaye mwaka 1989 iliingia kucheza ligi daraja la nne.
Yes. Sasa.
Imecheza ligi daraja la nne, la baadaye ikaja ikapandishwa hadi mpaka mwaka 96 ikapanda kwenda ligi daraja la kwanza, ambapo ligi daraja la kwanza kufikia mwaka 1998 ligi daraja la kwanza ikageuka kuwa ligi kuu ambayo hii ya sasa, yeye na wao wakiwepo ligi kuu.
Hivi ya sasa.
Mwaka 98 wanachukua ubingwa wa Tanzania bara, mwaka 99 wanachukua ubingwa wa Tanzania bara mara mbili mfululizo, na mwaka 2000 ilikuwa almanusura wachukue mara ya tatu mfululizo. Ikaenda huku na kule wakaukosa ubingwa, na tangu hapo walipande ligi kuu hawajawahi kushuka. Sasa hivi hawajawahi kushuka, lakini msimu huu wana hatari ya kuweza kushuka daraja. Wewe ukiwa kama mchezaji ambaye umecheza katika timu hii, una lipi la kuweza kusema?
Kwanza cha kwanza nikiangalia Mtibwa Sugar wenyewe binafsi yangu nawaona kabisa wako katika mstari wa danger zone, kwa sababu katika misimu nadhani huu msimu wa tatu Mtibwa wanapigania kushuka daraja, na kuna msimu ambao ni wa mwaka jana nadhani walicheza playoff. Walipita kwa kucheza playoff. Msimu ulioisha tena huu mwingine wa nyuma kabisa kabla ya mwaka jana hawakucheza playoff, lakini walikuwa danger zone. Baadaye mwishoni, mechi ya mwisho ndio kaamua nani abaki nani aende kucheza playoff, wakafufuka.
Wakafufuka.
Msimu huu tunauona kabisa, na unajua ligi sasa hivi, ligi yetu imekuwa ngumu sana. Ligi yetu imekuwa ngumu kiasi kwamba kila timu sasa hivi, na hasa ugumu ligi yetu umekuja kuwekwa na Azam. Azam baada ya kutoa zile pesa kwa NBC,
Azam, NBC pia nao kutia mzigo pale, yeah.
NBC. Unajua siku zote bwana Steve, nikwambie kitu kimoja. Unajua siku zote yule mwanzilishi wa kitu siku zote lazima apewe heshima yake.
Kabisa. Kabisa.
Kwa sababu hawa watu wote kabla Azam kuingia, wao wote walikuwepo, lakini walikuwa wako nyuma. Lakini baada ya kuona sasa Azam ameweza, ishakuwa biashara, Azam ameweza kufanya kitu kikubwa na kuweza kuzinufaisha vilabu kwamba visiwe vina kila inapofika mwisho wa mwezi wachezaji wao wanadai mishahara.
Ishakuwa biashara.
Kwa hiyo tunamshukuru bwana Azam, tunamshukuru bwana Bakhresa kwa kuweza kuliona hilo na kuifanya ligi yetu kuwa bora, kwa sababu bila wao Azam
Wameithaminisha ligi.
nadhani bila wao Azam leo hii bado tungekuwa na utaratibu ule ule tu kwamba inafika mwisho wa mwezi tunasikia kuna vilabu wachezaji wameondoka wanadai mishahara yao. Kitu kikubwa ambacho nachotaka kuizungumzia timu yangu ya Mtibwa, kwa sababu Mtibwa mimi naweza kusema kama timu yangu, Mtibwa imenilea mimi. Nimetoka Toto Afrika, nimecheza Toto Afrika mwaka mmoja. Mtibwa wakanichukua pale nikasaini mkataba wa miaka miwili nikiwa bado janki kabisa.
Kabisa.
Nikiwa mwamba wa vita.
Mwamba kabisa.
Mwamba wa vita kabisa. Yaani umwamba wangu wote nimeuanzia pale Tuliani Manungu.
Kipepeo huyu anapepea.
Nilikutana na mablaza kina Monja Liseki, nilikutana na mablaza kina Zuberi Katwila, nilikutana pia na mwalimu Maxime, japokuwa sijamkuta akicheza, lakini kina Zuberi, kina Monja niliwakuta wakicheza.
Maxime.
Nimekutana na
Hivi Henry Joseph Shindika, oh, hakuwa Mtibwa yule?
kipindi ambacho mimi nacheza Henry Joseph Shindika alikuwa yupo, kwa sababu kipindi mimi nacheza Mtibwa, Henry Joseph Shindika yuko Simba Sports Club. Kwa sababu Henry Joseph Shindika nilimpokea mimi Makongo shuleni, nimempokea pale.
Okay.
Baada ya kumpokea shuleni nakumbuka aliitwa sio timu ya taifa ya vijana pale, ndo akamuona, wakawa wamemsajili Simba Sports Club.
Okay.
Basi kwa hiyo mimi Mtibwa ni kama nyumbani. Lakini kwa hali hii ambayo inayoendelea Ya sintofahamu, sijui matatizo yako wapi, yapo kwa uongozi au yapo kwenye benchi la ufundi au yapo kwa wachezaji. Lakini ukija ukiniambia yapo kwenye benchi la ufundi na wachezaji, nitasema si kweli, kwa sababu ukiangalia Mtibwa sasa dirisha dogo ambalo lilitoka kuisha, wameongeza wachezaji wengi na ni wachezaji wazuri. Wana mwalimu Zuberi Katwila ambaye ametoka EF, amekuja pale, amekuja kuongeza nguvu. Mimi nasema tu umekuwa mwaka mbaya, yani imekuwa miaka mibaya kwa Mtibwa kwa miaka hii mitatu kwa sasa hivi. Kitu kikubwa sasa hivi kinachotakiwa viongozi wa Mtibwa, mashabiki wa Mtibwa, technical bench na wachezaji kwa kipindi kama hichi wasikate tamaa, kwa sababu michezo bado ipo, lolote linaweza kutokea. Kitu kikubwa ambacho sasa hivi wanachotakiwa kukifanya kwa michezo iliyosalia, wanapaswa kupambana kuhakikisha wanapata pointi 3 ili kuweza kujinusuru na ile janga la kuweza kushuka daraja, kwa sababu mimi sitegemei timu ambayo imetoa vipaji vingi. Ukizungumzia Tanzania, timu ambayo ilotoa vipaji vingi kuja kucheza timu za Kariakoo, basi Mtibwa ndio timu, ni chuo, wenyewe wanaitaga ni chuo.
Mtibwa ni chuo.
Hata Masau Bwire akihojiwa anakuambia kabisa Mtibwa pale ni chuo, wachezaji wengi wamepita Mtibwa ndio wanakuja hizi timu kubwa za Kariakoo.
Wakina Tobias Kifaru wamejipa umaarufu mkubwa sana.
Tobias Kifaru wenyewe. Na sio kujipa umaarufu tu kwa maneno, timu yenyewe ilikuwa inatisha. Timu hii bwana ilikuwa balaa Steve. Yaani bwana ndugu yangu Steve, timu hizi mbili za Kariakoo zilipokuwa zinakuja Morogoro kwamba tunakwenda kucheza na Mtibwa, basi babangu ambushi yake inakuwa sio ya kitoto. Ni ambushi inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo mimi binafsi yangu sitegemei kuiona Mtibwa msimu wa 2024 2025 eti Mtibwa inacheza championship.
Naikumbuka Mtibwa hiyo, naikumbuka.
Kitu kikubwa mimi nawaombea dua kwa Mwenyezi Mungu waweze kuweka mapambano kwa nguvu kuhakikisha hii timu wanainusuru iweze kucheza ligi kuu ya 2024 2025. Najua wakiweza kujinusuru msimu huu, basi msimu wa mwakani haitotokea tena kama misimu hii mitatu. Yes.
Yes, hivi ndivyo ambavyo anavyosema Juma Abdul Jafari Mnyamani. Kitu ambacho anakiamini yeye ni kwamba kama wataweza kujinusuru msimu huu kuweza kuepuka kikombe cha kuweza kucheza championship mwakani, basi itakuwa ni ngumu sana kwa mwakani pia kupitia hii rahama ambayo anaipitia kwa sasa Mtibwa Sugar. Na haya yote ameyasema kutokana na kwamba amecheza Mtibwa kwa mafanikio, lakini pia na ndio timu ambayo imeweza kumtambulisha katika ulimwengu wa soka, katika soka la kiushindani wa hali ya juu. Akitokea Mtibwa anakuja Dar es Salaam Young Africa. Basi mwanzo mwisho ulikuwa nami Steven Mapunda ndani ya Steam TV tukiwa tunapashana habari na kuweza kuangalia msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kuona namna gani Yanga ambaye yuko kileleni mwa msimamo wa ligi anaweza akapata changamoto kutoka kwa washindani wake wawili ambao ni Azam pamoja na Simba Sports Club. Lakini pia kuna mshindani ambaye mwingine alikuwa anaonekana kuwa huenda akaingia kwenye top 4 kabla Yanga hajashinda, lakini huyu ni Coastal Union, ambaye Coastal Union katika michezo yake yote akishinda iliyosalia, basi alama zake hawezi kuzikuta alama alizofikisha Yanga hivi sasa. Kwa hiyo ina maana Coastal Union tayari ameshajitoa katika mbio za ubingwa, lakini Azam pamoja na Simba Sports Club bado wapo katika mbio za ubingwa. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe, fanya hivyo, bonyeza neno subscribe ili tuweze kuwa pamoja na kuweza kuhabarishana habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.